Wapendwa mapadre, wapendwa watawa, wapendwa wazazi, waseminaristi, ndugu jamaa na marafiki mlioko hapa Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, Mungu ni mwema kila wakati. Wapendwa taifa la Mungu, tuko mahali hapa kuyashuhudia makuu ya Mungu. Miaka kama 24 iliyopita, kijana mmoja alizaliwa hapa Mkobanda, kwenye hilo bonde. Kijana huyo akasoma shule ya msingi Mkobanda. Kijana huyo alikuwa anazunguka zunguka hapa, alizaliwa katika familia ya kawaida ya Baba Nestori fulani na Mama Donatila John Lyatonga. Kijana huyo aliyekuwa mdogo, aliyezaliwa katika familia ya kawaida, leo hii tumesimama hapa kushuhudia makuu. Na mimi nimekuja kama mjumbe wa kutangaza makuu hayo yaliyotokea. Tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2025 katika kanisa kuu la Kristo Mfalme, mbele ya Kardinali Pengo, mbele ya Askofu Ludovick Joseph Minde, kijana huyu Onesmo aliitwa katika kadamnasi yote kudhihirisha wito wake. Wakati mkurugenzi anasema yule atakayepewa daraja la upadre jiongee hapa mbele, na akamuita kwa jina Shemasi Onesmo Nestori, akaitika kwa sauti kuu, nipo. Alafu akasonga mbele. Ni ujasiri mkuu, nipo, akasonga mbele. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu. Angesema hapana au asingesonga mbele, leo hii tusingeongea jambo hili, lakini aliweza kusema niko tayari. Na ndio maana leo hii wito wake, alivyoitikia wito wake, kama Bikira Maria alivyoitwa. Bikira Maria akasema, ndimi mtumishi wa Bwana na iwe kwangu. Hata mjui kumalizia. Ndimi mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Ukiangalia souvenir ya Padre Onesmo ameandika maneno hayo, ndimi mtumishi wa Bwana na iwe kwangu ulivyosema. Maneno hayo akayadhihirisha pale jimboni kabla hajapewa daraja hiyo takatifu kwa kuitikia nipo na kusonga mbele, na ndipo akateuliwa na askofu alikuwa anaadhimisha ibada ile, na watu wakaitikia kwa furaha kubwa, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Lazima tuseme tumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kijana huyu. Nimesema ametoka katika hali ya kawaida, lakini siku ile anainuliwa juu, anaitwa aweze kudhihirisha wito wake, na akasema nipo, akasonga mbele, ni kusema ndimi mtumishi wa Bwana Na iwe kwangu kama ulivyosema. Hilo halikutosha, lililofuata ni ibada ile ya kupewa daraja takatifu ya upadre na hasa kupakwa mafuta. Padri wetu alipakwa mafuta ili aweze kuwa kuhani kwa mfano wa Melkizedeki. Alipakwa mafuta matakatifu, na mafuta hayo sio mafuta ya kawaida, mafuta matakatifu ya Krisma. Na anapakwa, anatengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Alitengwa kwa ajili ya kazi ya nani? Sio kazi ya kibinadamu, kazi ya Mungu. Alitengwa akapakwa mafuta, na sio mafuta ya kawaida. Mzaburi anasema, kwa sababu hiyo umepakwa mafuta mazuri kuliko wenzako. Soma Zaburi ya 45 mstari ule wa 7. Kwa sababu hiyo umetengwa na kupakwa mafuta mazuri kuliko wenzako. Na ndiyo pia katika waraka kwa Waebrania tunasoma maneno yanayofanana na hayo, kwamba kuhani mkuu aliyechaguliwa kutoka miongoni mwa watu anapakwa mafuta ili atengwe kwa ajili ya kazi hiyo ya Mungu. Padre Onesmo alipakwa mafuta akatengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na nimesema ni mafuta ya pekee yake. Sisi ni samli mnaenda kukanyaga huko kwa watu wenye maturubani huko, unasema eti umekanyaga upako, umekanyaga. Hata ukikanyaga mapipa 100 hauwezi kumtengeneza padri mmoja. Mafuta ya kweli ni yale yanayotiririka kutoka kiti cha Mtakatifu Petro, toka katika kiti cha Mtakatifu, yale yanayobarikiwa na askofu. Hayo ndiyo mafuta ya pekee, mafuta mazuri kuliko. Alipakwa mafuta hayo. Naomba tumpe Mungu sifa. Yale mengine mnawakanyaga kanyaga huko ni ya shetani, hayo msikanyage. Amepakwa mafuta ya Mungu, mafuta matakatifu na kutengwa. Na ndio maana askofu wakati anampaka anasema, Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alikupaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Maneno mazito. Mungu akulinde, kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Mikono yake ukiangalia na harufu nzuri, imejaa neema kwa ajili ya kuwatakasa wanani? Wengine hata wamemwona wakati amepata upadre, badala ya kuomba baraka, ni kaka gora uno. Kagora. Unafikiria tu, lakini mikono yake ile nitakuwa upige magoti uweze kupata baraka ile ambayo imeshuka kutokana na kutengwa kwake kwa ajili ya kuwatakatifuza Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Na hii sadaka ndio anaitolea sasa hivi. Mikono yake ile iliyopakwa mafuta ndio inatolea sadaka hiyo takatifu ambayo na sisi tutashiriki katika sadaka hiyo takatifu. Ni shukrani kwa Mungu kwa jambo hilo. Wapendwa ndugu zangu, Mungu amemtendea makuu huyu padri wetu na kumtenga na kumfanya kuhani. Ametengwa na Mungu kwa ajili ya kututakasa sisi, kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Na ndio maana padri anapofikiria mambo haya makuu ambayo Mungu amemtendea, anainua moyo wake kwa shukrani. Anainua moyo wake kwa shukrani kama Samueli alivyomshukuru Mungu baada ya kuteuliwa, anasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata umenileta hapa?
Mungu amemleta katika hali ya juu sana, lakini ametoka hapo hapo Mkobanda hapo katika hali duni kabisa, hali ya kawaida, lakini anasema mimi ni nani, Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata umenileta hapa? Anamshukuru Mungu na akitambua pia maombezi ya Mama Bikira Maria kama alivyosema, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Anainua moyo wake kama Bikira Maria, moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inafurahi katika Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Ndiyo shukrani ambayo padri analeta. Anatambua hakustahili, lakini Mungu amemuinua. Anamshukuru Mungu kama Bikira Maria. Anaungana na Mtakatifu Paulo anayesema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo, na neema yake kwangu haikuwa bure. Kwa neema ya Mungu amekuwa kama alivyo. Yote ni makuu ya Mungu. Na ndio maana anainua moyo wake kumshukuru Mungu kwa makuu aliyomtendea. Naomba tumpe Mungu tena sifa na utukufu. Basi katika shukrani hizo kwa Mungu ni pamoja na kuwashukuru pia wazazi wake na familia. Hawa wazee mnaona wamekaa hapa katika unyenyekevu, walimlea kwa upendo mkubwa, na kijana akapata malezi akaendelea mbele. Leo hii watu wanapowatazama hawa wazazi, wengine wanafurahi na wengine wanaguna. Kweli si kweli? Wale wanaoguna sigune. Leo ni ile siku wanawaambia wazazi, anamwambia na kijana, heri heri maziwa ulionyonya. Heri kuwashukuru wazazi wale kwa jambo lile walilolifanya. Wazazi tunawashukuru pamoja na ndugu zake wote ambao walishiriki katika kumlea. Naomba tuwapongeze pia wazazi. Kiona vinaelea na nyinyi mkaunde. Mtoto amekuwa padri ni kazi kubwa. Sasa wengine wanasema tu tunaona tu amependelewa. Hakuna kupendelewa, vimeundwa, amefanya kazi kubwa, na ndio maana tunawashukuru na kuwapongeza wazazi. Tunawapongeza sana walezi, na walezi wako wengi, kuanzia huko chini kabisa shule, amesoma shule za msingi, amesoma sekondari, mafundisho ya komunyo ya kwanza, kipaimara, sekondari huko, seminari kuu, pote alikopita huko walezi, kila mmoja kwa namna yake. Padre anapotolea ibada hii ya shukrani, anainua moyo wake kumshukuru Mungu, lakini pia anawashukuru walezi. Hongereni sana walezi wote. Padre wetu Onesmo hajakosa shukrani kwa wafadhili wa hali na mali. Maisha yake ni maisha ya kusaidiwa, amesaidiwa na watu wengi sana mpaka akafika hapa alipo, na hata anapoendelea ni kwa sababu kuna watu wengi, watu wenye mapenzi mema wanaomsaidia kufanya kazi hiyo. Tunaomba muendelee kumsaidia na nawapongeza wote ambao mlimsaidia padre kufikia lengo hili. Hongereni sana. Wapendwa ndugu zangu, wapo watu wengi ambao ningeweza kuwataja, lakini pengine mahali pengine watatajwa kwa undani zaidi. Mpendwa Padre Onesmo, tunapotafakari makuu hayo ya Mungu, mimi ninayo machache ya kukuambia kama chakula cha njiani au kukukumbusha kama chakula cha njiani katika safari yako kama padre. Na la kwanza, napenda niendelee kukuambia kwamba songa mbele katika kumtumikia Bwana na usigeuke nyuma na kunaswa na malimwengu.
Ile hatua uliopiga ukasonga mbele, sema nipo hapa, uendelee kusonga mbele, usirudi nyuma. Huku nyuma kuna wengi wanatamani kukushika shati wakurudishe nyuma, wapo wengi, na shetani anajaribu kutumia mbinu mbalimbali kuweza kukurudisha nyuma. Uendelee kusimama imara kama padre, uendelee kuitikia sauti ya Mungu ili uweze kusimama imara katika upadre wako. Tumsifu Yesu Kristo. Vailifu mho, vailifu mlapo, mlapo sho. Basi walifu wale msakwa mselosu wakamba ameshia mjee. Ameshia. Sasa ameshia si wa kwenu tena, ni wa nani? Yesu amejichagulia mtume wake, amejichagulia kuhani wake. Lakini Padre Onesmo ukizubazuba, shika shati unarudisha nyuma. Kwa hiyo simama imara, ndio kwamba umepakwa mafuta matakatifu, umetengwa kwa ajili ya kuwatakatifuza watu na kufanya nini? Na kutolea sadaka takatifu. Usimame imara katika hilo. Mpendwa Padre Onesmo, uendelee kudumu katika utakatifu na hasa ukiyatafakari mafumbo ya Ekaristi Takatifu, maadhimisho ya Ekaristi Takatifu. Upadre wako unapata maana kubwa sana, hasa katika kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Utakumbuka maneno yale ambayo askofu alikuambia wakati anakukabidhi dhabihu zile, anakuambia pokea dhabihu za taifa la Mungu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Hiyo ndio siri ya kupewa zile dhabihu. Unatumwa, pokea dhabihu za taifa la Mungu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na nini? Na fumbo la msalaba wa Bwana. Maneno hayo yatarudiwa sana kwa sababu ndiyo kiini na utakatifu wako wa upadre katika kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo lingine, mpendwa Padre Onesmo, ni kuendelea kujitoa wote kwa kazi ya upadre bila kujibakiza. Kujitoa wote au usijibakize. Yesu mwenyewe ametupa mfano alipotoa mkate kawapa, kaumega akawapa, hakujibakiza. Naendelea kumega mkate mpaka leo, naendelea kunywa damu mpaka leo. Alitoa mwili wake na damu yake kwa ajili yetu, hakujibakiza. Alitoa vyote kwa ajili yetu, na ndiyo kazi kubwa anayokuitia. Kumtolea Mungu sadaka ni pamoja na kuyatoa maisha yako, umegwe mpaka uishe kabisa. Wakati mwingine wanataka kupumzika, nasikia anagonga, Padri, samahani, kuna mgonjwa. Sasa unaweza kusema nimechoka saa hizi niachie mimi. Hapana, unaenda tena. Ukirudi mwingine kuna mgonjwa, mwingine umefiwa. Yatakuja mengi, utaendelea kumegwa kwa sababu ndicho ambacho ulikiahidi mbele ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa Padre Onesmo, maisha yako kama padre tunatambua kwamba bado ni binadamu, na ile sakramenti ya daraja takatifu haijaondoa ubinadamu wako, huko binadamu bado. Na ndio maana kusoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea, anaongelea juu ya kuhani mkuu ambaye ameitwa, lakini yeye pia ana dhambi. Kuhani mkuu ameitwa kwa ajili ya kutolea sadaka kwa ajili ya dhambi za watu, lakini kwa sababu hata yeye ni mdhambi, anaendelea na yeye kutolea Sadaka hiyo kwa ajili ya dhambi zake. Na ndio maana Padre Onesmo, wewe na sakramenti ya kitubio huwezi kujitenganisha. Utambua udhaifu kwamba wewe si mtakatifu, unaendelea kufanya bidii, unaendelea kuvipiga vita ili uweze kushinda. Lakini unapofanya bidii, najua unaishi na watu, na hili nawaomba na ninyi wa Kristo mtambue hilo kwamba padre si mtakatifu, ana madhaifu. Mungu amewachagua katika hali hiyo hiyo ya udhaifu ili wamtolee Mungu sadaka. Mungu ndivyo alivyopenda, anaendelea kuwahurumia mapadre. Sasa wengine wakiona tu padre ameanguka katika jambo fulani, ngoja tukamwambie baba askofu, haiwezekani huyo, haiwezekani. Mahali fulani Wakristo walikuwa na padre, wakaona anaanguka katika dhambi, kaenda kumshtaki kwa askofu. Hamna shida, askofu akamtoa, akaleta mwingine, akakaa naye tena, wakaona udhaifu, akaenda tena kwa askofu. Mara ya tatu akaenda tena. Baadaye wakaenda wakamwambia askofu, tunaomba uturudishie yule wa kwanza. Ile ni laana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa vitu hivyo vinawasumbua sana, na visiwasumbue kwa sababu tunaishi na binadamu, na padri anaendelea kila wakati kufanya bidii katika kutolea sadaka kwa ajili ya Wakristo, na yeye mwenyewe anaendelea kufanya bidii. Na jambo ambalo tunapaswa pia kujiepusha nalo ni pale ambapo tunafikiria hata kumuumiza padri au mtumishi wa Mungu kwa sababu tumechukizwa. Kuna wengine hata wanasema ngoja tupige, unampiga padri kofi. Kweli unampiga mpako wa mafuta wa Bwana unampiga kofi. Laana kubwa namna gani? Kumbukeni Daudi akiwa na Sauli mpako mafuta wa Bwana. Siku moja Daudi akajikuta amempata, yani anaweza kumfanya chochote, anaweza kumwadhibu yule mpako mafuta wa Bwana Mfalme Sauli. Soma Samueli wa kwanza sura ile ya 24 mstari wa 6. Lakini Daudi anasema mimi sitamgusa mpako mafuta wa Bwana, sitamgusa mpako mafuta wa Bwana. Lakini sasa hivi tunaishi katika kizazi ambacho watu wanaweza kutoa tu maneno, wanaweza kutoa kashfa, wanaweza hata kumpiga padri. Ni laana kubwa. Usifanye hivyo, ni kumwombea na kumsaidia ye kama binadamu anayejitahidi kumrudia Mungu aweze naye kupata utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi lingine, mpendwa Padre Onesmo, uendelee kuwa mnyenyekevu, endelee kuwa mnyenyekevu na mtii. Maisha ya kanisa yana furaha pale penye unyenyekevu, pale penye utii. Mtii askofu wako, watii na wakubwa wako, watii hata na wadogo. Na mfano wake ni Yesu Kristo ambaye katika hali ile ya ukuu wake aliachia hayo yote, akajishusha, akavaa hali ya wanadamu, akawa Emanueli. Emanueli maana yake nini? Sio paroko wenu, ungeniambia paroko wenu. Msifu Yesu Kristo. Mungu pamoja. Lakini ile hali ya Yesu kujishusha ni unyenyekevu, ni utii. Alimtii Baba, na baada ya kutii akainuliwa, akapewa jina linalopita kila jina, akapewa utukufu wake. Ndicho ambacho katika kanisa kinatupa nguvu tunapokuwa wanyenyekevu, tunapokuwa watii. Mpendwa Padre Onesmo, maisha yako utakutana na mateso, na mateso ni sehemu ya utume wako. Mateso. Yesu aliyasema yote, mtu akitaka kuwa mfuasi wangu na ajikane mwenyewe, Achukue msalaba wake afanye nini? Anifuate, sio anifuate tu siku zote za maisha. Akisema tu anifuate, tunaweza kumfuata siku mbili, baada hapo akasema nishamfuata. Anasisitiza anifuate siku zote za maisha yake. Maisha yako umeyafungamanisha na Kristo na msalaba wa Kristo. Mateso ukiyapokea, uyapokee kwa ajili ya Kristo, lakini ukimtolea na kumwomba, kwa sababu yeye aliyabeba, lakini akaweza kuyashinda, na ndiye aliyetupa tumaini. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kwa hiyo Kristo, wa Kristo kuna matumaini. Kwa Kristo tukitumaini katika mateso tutakuwa na furaha, katika mateso tutaendelea kushamiri. Wapendwa taifa la Mungu, furaha hii ya leo ni furaha yetu sisi sote. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya Mungu. Naomba tumshangilie sana Padre tena. Vile vigelegele vya washeku wa huko sijui vimeenda tena wapi? Hebu vipigeni nivisikie. Ili mgeni imba ombenglesha. Wazee, mnajua kuimba ombenglesha? Hebu imbeni. Ehe. Sasa unaimba ombenglesha umekaa. Ombenglesha. Ombenglesha. Hebu nisikie tena. Asanteni sana. Wale washeku wanaojua kuimba ombenglesha wameenda sokoni leo. Wakija jioni ndio wataimba kule ukumbini. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu wake. Na tumpongeze sana padri wetu Onesmo.